Maisha ya mwanadamu siku zote huhesabu mabaya kuliko mema. Kama ungejua usingeweka mabaya moyo, maana kila upandacho ndio utakachovuna. Kama ungejua ungechukua jukumu.
Hodi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni jamani.
Asante. Shikamoo.
Marahaba za kwako.
Salama.
Shikamoo. Marahaba, unasaidia nini?
Samahani bibi, tunamuulizia Bi Anuna, sijui tumempata.
Ah, Bi Anuna.
Ndiyo bibi.
Yule kwa naishi nyumba tatu pale?
Eh, ndiyo.
Mbona alishahamaga yule siku nyingi?
Kahamia wapi tena?
Yule alihamia Mkuranga kule maeneo ya Sheli, alishahamaga mbona.
Mkuranga?
Ah, kule Mkuranga kule.
Mm.
Asante bibi, nimepapata.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Sasa hizi?
Salama tu. Samahani. Kuna nyumba mpya mitaa hii hapa ya Bi Anuna au nyumba yote mpya mpya?
Ah, ndiyo nyumba mpya ile pale. Ile.
Ah, ile pale.
Ndiyo.
Asante sana. Asante sana.
Karibu, nikusaidie nini?
Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Nzuri tu. Mimi ni Marahaba.
Karibu, nikusaidie nini?
Hii ni nyumba ya Bi Anuna?
Ndiyo, karibu.
Yupo?
Ndiyo, yupo.
Mwambie kuna mgeni.
Sawa, ngoja nikuitie.
Ehe, kulikoni tena? Nini kilichokuleta hapa wewe? Hebu niondolee hapa uchulo wako we mtoto, umesikia? Ina maana umetoka huko ulikotoka kuja kunipa shikamoo yako ya kinafiki hapa?
Ah, sio hivyo Bi Anuna, ila
Ila nini? Naomba uondoke nyumbani kwangu hapa sasa hivi. Sina haja kabisa ya kujihusisha nanyi asilani maishani mwangu. Mliotufanyia natutosha. Tena naomba uondoke, ondoke sasa hivi.
Kulikoni hapa mama?
Hebu rudi ndani huko na wewe.
Samahani sana Bianuna, naomba unisikize shida yangu kabla hujanifukuza namna hii.
Shida? Nazijua shida nyinyi. Hebu niondokee hapa sasa hivi. Mwana usiye haya wewe. Shida niulize mimi mleni sio gerezani.
Bianuna, naomba tusahau yaliyopita. Uone ajabu mpaka leo hii mimi nimekufuata mpaka huku. Ni kwamba nina jambo muhimu sana ninalohitaji kutoka kwako. Naamini kabisa Bianuna kuwa baada ya yote yaliyotokea, mimi mwenyewe nisingetaka kabisa kuja kwako namna hii. Lakini nimefikwa mamangu, tumefikwa. Ndio maana leo unaniona nipo hapa.
Tusahau yaliyopita. Tusahau yaliyopita kwa sababu una shida. Kama usingekuwa na hiyo shida, ungehangaika kunifuata kama unavyosema.
Ni kweli Bianuna, nisingekufuata kama nisingekuwa nina shida. Najua kuwa tuliwakosea sana hapo nyuma, lakini
We, hapo hapo. Kama mnajua kuwa mlitukosea sie, mlinikosea, mlitukosea, basi naomba ugeuze urudi ulikotoka. Na usirudi hapa tena. Sina haja ya kujua shida yako, kwa sababu hata nikijua sitakusaidia. Kwa hiyo ondoka sasa hivi kabla sijakunadi wizi hapa.
Bianuna, tafadhali usifanye hivyo, si tumekukosea. Tumewakosea sana, lakini sasa tunahitaji msaada wenu Bianuna.
Hebu achia mlango wangu. He, mwana mjalana wewe, hebu toka hapa.
Bianuna, naomba unisikize shida yangu. Ni Gadi, nahitaji kuonana na Gadibura. Ni muhimu sana. Daniel anamhitaji sana. Ni swala la kufa na kupona. Ndiyo Bianuna, ninahitaji kuonana na Gadibura kwa kila hali, ni muhimu sana. Na nimekuja kwako ili uweze kuniambia ni wapi ambapo nitaweza kumpata ili niongee naye. Nina ujumbe wake muhimu sana kutoka kwa Dania na hatuna muda kabisa wa kupoteza. Kwa hiyo nakuomba mamangu, nisaidie kuniambia ni wapi nitampata Gadi,
Gadi? Yaani umekuja hapa ili nikwambie ni wapi utampata Gadi.
kwa sababu Dania anamhitaji.
Kwa sababu Dania anamhitaji.
Bianuna, please. Hali sio kama unavyodhani. Hali ni mbaya. Dania anahitaji kuongea na Gadibura.
Kwa hiyo ndo kakutuma wewe. Kwa nini asije mwenyewe? Kwa hiyo ameshindwa kuja kunikabili. Sio? Au kwa kuwa yeye ndio Bibi Matwal Shams, kwamba kila atakalo lawa anaweza kumfanyia Gadi kila aina ya udhalimu, na bado akiita tu Gadi atatimua mbio kumkimbilia, sio?
Hapana Bianuna.
Basi rudi mbio sana ukamwambie kuwa Gadi hana tena haja nanyi, kwamba muendelee tu na maisha yenu bila yeye.
Bianuna, kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Ninakuwa hivi kwa sababu mmenifanya niwe hivi. Upo? Haya, nyuma geuka, mbele tembea.
Bianuna.
He, toka nyumbani kwangu malaya mkubwa wewe, kwenda.
Hapana Bianuna, usiwe hivyo mzazi wangu. Sikuja kwa shari. Nimekuja kuendelea kuomba unisaidie juu ya hili lililonileta. Nahitaji kuonana tu na Gadibura. Bianuna, naomba tu uniambie ni wapi nitampata ili nimfuate huko mi mwenyewe, au kwani anaishi hapa? Basi mimi nipo radhi kuendelea kusubiria mpaka atakaporudi.
Naomba tu niambie ni wapi nitampata ili nimfuate huko.
Yaani unaingia ndani ya nyumba yangu bila idhini yangu, alafu unasema ukuja kwa shari? Hebu nitokee hapa kabla sijakuitia polisi. Nasikitikia sana nyie watu mlioondolewa utu na haya. We ni mtu gani? Baada ya hayo yote mliofanya, unadiriki kuja hapa ati kuniomba msaada? Ati unataka kuonana na Gadi? Kama sikukosa haya ni nini?
Hivi kwa nini unamkatalia Gadi, Bianuna? Unajuaje kama yeye mwenyewe asingekuwa tayari kunisikiliza? Kwa nini usimpe Gadi haki ya kukataa ombi langu yeye mwenyewe badala ya wewe kumkatalia kwa niaba yake? Yule ni mtu mzima bana. Niambie Gadi alipo, nami nitaenda kumwona anikatalie ombi langu mwenyewe.
Hivi wewe ulishakaa ukajiuliza ni kwa nini mimi leo hii mimi naishi huku nje ya mji wakati nilikuwa na nyumba yangu nzuri tu katikati ya jiji? Au ulishapata muda wa kufikiri ni kwa nini huko kote mlikopita mmemkosa Gadibula? Na ulishakaa ukafikiri ni kwa nini Gadibula ameamua kuacha kazi, kubadili namba yake ya simu na kuuza jumba lake la kifahari alilolipenda sana na hata ile yetu ya urithi?
Ee Mungu wangu, kwa hakika hapa tumelikoroga.
Huna jibu, sio? Basi nitakwambia ni kwa nini imekuwa hivyo ilivyokuwa. Gadibula amefanya hayo yote ili awe mbali na wewe rafiki yako na wote mnaojihusisha naye. Kutokana na ubabaizi wenu, ipo siku mtamtafuta na hamtaweza kumpata. Na alijua kuwa itafika siku kwamba kwa vyovyote mngeamua kuja kwangu. Hivyo akaamua kuingia gharama na kunijengea nyumba hii ya jijini na kunihamisha kule nilipokuwa. Niliishi ambapo mlikuwa mnapafahamu ili msije kuja kunitafuta. Kwa ajili ya habari zake, upo hapo?
Bianuna.
Kelele! Nimekula kiapo, hivyo naomba utoke nyumbani kwangu haraka.
Bianuna.
Kelele! Gadi ameniapisha kiapo kwamba sitaki kutaja mahali alipo. Umesikia? Naomba utoke nyumbani kwangu.
Bianuna, naomba utusamehe tafadhali. Ni muhimu sana kuonana na Gadi.
Siwezi kuwasamehe.
Bianuna, basi naomba unisaidie kumfikishia hata hii barua.
Siwezi kupokea hiyo takataka mimi. Nimesema naomba utoke nyumbani kwangu.
Bianuna, tafadhali.
Oh. Hey, hey. Maisha ya mwanadamu siku zote huhesabu mabaya kuliko mema. Kama ungejua usingeweka mabaya moyo, maana kila upandacho ndio utakachovuna. Kama ungejua ungechukua jukumu.